Yammy ni mtoto mdogo bado hajui mapenzi, ni maneno ya rais wa The African Princess Label Nandy, ambapo Nandy anasema msanii wake Yammy bado ni mtoto mdogo, hajui nini maana ya mapenzi, hivyo masuala ya Yammy kuhusishwa kutoka kimapenzi na Mbosso lipuuzwe, maana haiwezekani. Aliweza kuzungumza Nandy wakati kukiwa na tetesi ambazo zikiwa zinaonyesha wawili hao, yani Yammy kutokea The African Princess, lakini Mbosso kutokea WCB Wasafi, wakiwa kwenye mahaba mazito zaidi. Lakini kwa upande wake Nandy ameweza kumkingia kifua msanii wake huyo kwa kudai kwamba bado ni mtoto mdogo na hajui mapenzi, na kama kuna mtu anahusisha na haya mapenzi basi hizo taarifa zipuuzweni kwa kuwa maana haiwezekani akaingia kwenye mapenzi na mtu ambaye hajui kwenye mapenzi. Mbosso na Yammy waliweza kukutana kwenye wimbo mmoja ambao unajulikana kama Ni Busu, ambayo ni remix version baada ya wimbo ya original version yake kutoka ambayo ilimshirikisha Yammy pamoja na Barnaba. Lakini baada ya wawili hao walionekana wakiwa kwenye mahaba mazito, ambapo wengi wakahusisha kwamba pengine wawili hao wanatoka, lakini baadaye ikaja ikathibitisha ni kweli Yammy anatoka kimapenzi na Mbosso, huku watu wa karibu na Mbosso wakidai kwamba ni kweli wanapika na kupakua pamoja. Lakini kwa upande wake Nandy ameweza kumkingia kifua kabisa msanii huyo kwamba haiwezekani, mpaka sasa hajui mapenzi, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo masuala kama hayo yapuuzweni kwa kuwa haiwezekani akatoka kimapenzi na mtu yoyote. Yammy ni msanii ambaye anatokea The African Princess Label, ambaye kwa sasa ni mdada anayekuja kwa kasi zaidi. Lakini Mbosso yeye ni fundi kabisa wa kuimba nyimbo za mahaba, naye ameweza kujizoelea umaarufu wake toka alivyokuwa Yamoto Band, lakini kwa sasa anaweza kuendelea, anaendelea akiwa na record label ya WCB Wasafi inamilikiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wawili hao tutegemee muda wote kuweza kuonekana au kuweza kusitisha penzi lao baada ya Nandy kuweza kuzuia kwamba ni mtoto mdogo Yammy hawezi kuingia kwenye mapenzi na hayajui.